Leo Oktoba 11, tukiwa bado mkoani Manyara kuangazia wiki ya vijana kitaifa na maandalizi ya kuzima mwenge Oktoba 14 mwaka huu, TAKUKURU inapata wasaa wa kuongea na wadau mbalimbali kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Je, wadau wanasemaje kuhusu mapambano haya? Mheshimiwa Queen Sendiga ni mkuu wa mkoa wa Manyara na hapa ana haya ya kusema.
Wiki ya vijana kitaifa ambayo pia inafanyika katika mkoa wetu wa Manyara, kwetu sisi ni fursa nyingine ya kutaniko hili la vijana kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo wao kama vijana kwa umri wao na kwa aina ya utaratibu wao wa kuishi wanaweza kupata nafasi ya kujifunza mambo mengi. Lakini moja ya jumbe za kudumu ambazo zinazunguka na Mwenge wa Uhuru katika miaka yote ni mapambano dhidi ya rushwa. Mapambano dhidi ya rushwa ni ujumbe ambao unazunguka kila wakati, lakini kwa mwaka huu kipekee wataalamu pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU wamekuwa wakitusaidia na wanatoa mchango mkubwa sana pale kwa vijana katika kuelewesha na kuelimisha madhara ya rushwa. Fursa hii ni muhimu sana kwa vijana wote ambao wameshiriki katika wiki hii ya vijana mkoa wa Manyara, ambapo watakwenda kufahamu kwa undani madhara ya rushwa, kwa sababu rushwa imetembea kila mahala, na wao kwa nafasi yao na kwa namna ambavyo wanazunguka kila sehemu kukutana na rushwa, kukutana na hali ya rushwa, mazingira ya rushwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa wiki hii ya vijana wanapata fursa ya kujifunza na wanapata fursa ya kufundishwa viashiria vya rushwa, ubaya wa rushwa, madhara ya rushwa na ni kwa nini serikali imeamua kuweka nguvu na kuwekeza katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni mategemeo yetu makubwa sana kwamba watakapotoka hapa sasa, kwa sababu wengine wakitoka hapa wanakwenda makazini, wengine wanakwenda vyuoni, wengine wanakwenda kwenye biashara, lakini kwa kuwa rushwa imesambaa kila mara, hata kwenye sekta mbalimbali ambazo vijana hawa wanazipita, sekta za huko kwenye elimu, kwenye kilimo, kote wanatakiwa kuwa wameelewa kwa upana, wamefahamu viashiria, dalili pamoja na upana wake wote, rushwa ni nini, inafanyikaje na madhara yake, ili waweze kusaidia katika mapambano hayo. Tunategemea taifa zuri, taifa ambalo linaendelea, taifa lenye maendeleo ni taifa ambalo linakuwa na zero rushwa, yani zero rushwa, rushwa iwe sifuri ili uweze kupata maendeleo katika kila sekta. Lakini pia vijana ili waweze kukua katika ujana wao, waweze kufaidi fursa ambazo zinaandaliwa kwa ajili yao na serikali, ni muhimu sana wao kufahamu na kuto kujiingiza kwenye masuala ya rushwa. Lakini kuwafundisha vijana masuala ya rushwa kwa ujumla katika umri wao, tunakwenda kusaidia kutengeneza kizazi na viongozi ambao watakuwa wanaiogopa rushwa, wanaifahamu rushwa na wanapambana na rushwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki vijana ambao wako pale tunawasisitiza sana wazingatie kipengele hicho, kwa sababu pia ndio sehemu kubwa ambayo imebeba mustakabali mkubwa wa maisha yao ya kesho.
Kwa upande wangu naitwa Warda Ziadi Hamadi, natokea Zanzibar, ni mkufunzi wa halaiki. Nimekuja tangia tarehe 17 mwezi wa 8 kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, pia ikiambatana na siku ya wiki ya vijana ambayo imeanzia tangia jana, imefunguliwa na mawaziri kutoka Zanzibar pamoja na hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa maana ni siku ya vijana, tunaambia vijana wetu, tunawaelimisha juu ya swala zima masuala ya rushwa, wapambane dhidi ya mambo ya rushwa, wasijiingize kwenye rushwa, wasipokee wala wasitoe. Kama hawatofanya mambo hayo, basi itakuwa ni bure tu. Chengine zaidi, tuna watoto hawa halaiki ambao ni 1200 wametoka hapa hapa mkoa wa Manyara, na tumeanza nao kuwafundisha maadili, ukakamavu, uzalendo wa nchi yao kuanzia tarehe hiyo hadi mpaka leo hii ya tarehe 14. Wakifikia tarehe hiyo, na imani watakuwa wako vizuri.
Naitwa Grace Crispin Yaule, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu. Wako baadhi ya vijana wetu hupenda kupata ajira za haraka, lakini wakati mwingine hata kuchukua nafasi ya kuweza kujidhalilisha, kitu ambacho kinaondoa utu wa kijana wa Kitanzania.
Unakuta kabisa kijana amemaliza chuo kikuu, lakini unakuta anatamani kupata kazi kwa urahisi. Yuko tayari, kwa mfano mtoto wangu wa kike yuko tayari kujirahisisha kwa mkuu wa taasisi fulani ili tu aweze kumpa kazi. Kwa hiyo yuko tayari yani kuondoa utu wake, yuko tayari ambaye yuko tayari kutoa thamani ya yeye kama mwanamke ambaye sisi tunamwandaa. Kwa maana hiyo nitamke tu wazi, rushwa ya ngono, kitu ambacho hakipendezi sana. Mimi naendelea kuwasihi watoto wetu wa kike, ikitokea tabia kama hizo, maana najua wako wa baba ambao kimsingi wamepewa nafasi ya kutoa ajira, lakini yeye unakuta hawezi kukupa ajira mpaka kuone jinsi ulivyo na ndivyo aweze kukupa ajira, kitu ambacho hakileti heshima ya mwanamke wa Kitanzania, hakitujengei heshima, kitu ambacho kama wanawake tunapaswa kupinga hiyo tabia. Kwa maana watoto wanatakiwa kukataa, waseme hapana, siko tayari kurahisisha maisha yangu ili nipate kazi kwa sababu ya kutoa mwili wangu, siko tayari. Lakini basi hata kutoa taarifa kwa vyombo husika ya kwamba nimeenda kutafuta kazi katika ofisi fulani, lakini nilichokutana nacho, uwezekano wa kupata hiyo fursa ya ajira upo, lakini yule mwajiri anataka mimi niondoe haki yangu ya msingi kama mwanamke, anataka afanye mapenzi na mimi kinyume na makubaliano, yani nalazimishwa kufanya mapenzi kwa sababu nipate kazi. Hiyo nayo ni rushwa. Ebu wanawake tuseme hapana.
Nini maoni yako kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kwa vijana na taifa kwa ujumla?
Kwa hiyo ni muhimu sana kupambana na rushwa kama ambavyo ujumbe wa Mwenge wa mwaka huu unasema, mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu letu sisi wote, na ni lazima wote tuchukulie uzito kwamba ni jukumu lako katika kupambana na vitendo vyote vya rushwa.
Wito kwa Watanzania wenzangu wote, tupambane na dhidi ya mambo ya rushwa. Tusipokee wala tusitoe rushwa, kwani rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa nchi yetu. Tukiweza kupambana hivyo, basi nchi yetu itafikia mbali na tutafika mbali kwa kweli.
Wito wangu kwa vijana katika siku yao hii muhimu ni kuwatia moyo vijana ya kwamba taifa lao ni taifa ambalo limetengeneza haki sawa kwa wote. Mimi niendelee kuwatia moyo waepukane na vitendo vya rushwa ambao kimsingi vinawaondolea heshima, lakini zaidi sana waendelee kufanya kazi, waendelee kujenga imani na serikali iliyoko madarakani. Na kwa maana hiyo mimi sina mashaka swala zima kuhusu rushwa si kipaumbele, wanayo nafasi ya kukataa rushwa na hii inawezekana kwao. Asante.
Mtazamaji, maadhimisho ya wiki ya vijana yameambatana na uelimishaji kwenye mabanda ya maonesho. TAKUKURU ni miongoni mwa wadau wanaoshiriki kwenye wiki ya vijana ambapo wanatoa elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Kupitia kipindi hiki, mtazamaji, TAKUKURU inakukaribisha sana kutembelea banda lake ili upate elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kwani kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu.